Yaani nilikuwa nasubiri waje watoe hela ndo wakanibebe wanitoe huku wanirudishe nyumbani.
Shilingi ngapi kwa
250,000.
Miezi 7. Kwa mganga lini ulienda?
Kwa mganga ndo bado naishi.
Mpaka sasa hivi?
Na maana leo ukitoka hapa unaenda kwa mganga.
Eh.
Kwa nini?
Eh.
Ah, kwa nini
Yaani kwa nini unaishi kule?
Kule kwa sababu bado nyumbani hawajalipa hela, hawajamlipa hela yake.
Kwa hiyo unaishi kwa mganga kama mdhamana, si ndio?
Kwa mganga amekushikilia wewe mpaka mzazi amalize hela.
Kwa hiyo leo umetokea kwa mganga.
Ndio.
Yupo yoyote?
Wakinipa laki nitarudi nyumbani.
Mtoto kutoka hapo shuleni kwenda nyumbani alitoka hapa mwezi wa 4 mwaka jana. Kutoka mwaka jana mwezi wa 4 aliendelea kukaa, alienda kwanza na mwenyewe pale, nikakaa pale kwa mjomba wake mdogo, baadaye tukampitisha. Kumrudisha huko tukampeleka kwa mtaalamu wa kienyeji ya kiasili. Yule mganga amekaa naye kwa muda tu mrefu. Lakini baadaye wakati mimi niko huku, nilikuwa safari za huko Kigoma huku, Malasini huku. Bwana mdogo akanipigia sasa, bwana yule bwana amesema hali ya mtoto inaendelea vizuri. Kwa hiyo kuna sababu sasa ya mtoto kwenda shule. Nikasema sawa. Basi mimi nilivyotoka huko fika hapa, yule mtaalamu akasema bwana, mtoto yuko vizuri. Kama yuko vizuri, hapa natakiwa hela niletee. Ni shilingi ngapi? Akaniambia 250,000.
Mwanzo kabisa hivyo kwa huyu binti, kipindi nimefika hapa nimemia hapa. Alikuwa tatizo la kuanguka. Baada ya kuona hiyo tatizo la kuanguka, sisi tukajua ni mapepo. Umeona? Baadaye huyu akawa amekuja, huyu mjomba wake. Akiwa yupo bibi yake ambaye sasa hivi ni marehemu. Bibi yake alipokuja mwanzo akaniambia huyu chanzo chake cha hii hali ni waliwahi kuchukuliwa kwa na mama wa kambo.
Mimi walipokuja wa kwanza alikuja huyu akaniambia hivi, tupimie kiasi, nikasema 200,000 tu na 50,000. Niletee hela. Basi kwanza chote kipindi hicho wakawa hawamuhitaji mtoto kusema bwana, kumbe tupate mazungumzo, mtoto aendelee kusoma, atapoendelea kusoma na sisi tunatafuta. Kitoka shule sasa ni wao wenyewe tulivyoelewana nao. Ni wao wenyewe tulivyoelewana nao. Wakisema wataenda nyumbani kwao, manake mimi tulielewana. Sawa. Akisema atatoka hapa shule aende aje hapa aende shule, ni wao. Mimi ni sahihi.
Kwamba leo hii akitoka shule anarudi hapa.
Akitoka shule atakuja hapa. Sasa ni wao Ni wao wenyewe watapokuja wakimchukua.
Na kesho hivyo hivyo. Subiri kwanza. Subiri kwanza. Na kesho hivyo hivyo atoke hapa aende shule. Arudi mpaka hao watakaopata hela ya kuja kukulipa.
Lakini wakisema wanamchukua, wanamchukua.
Hizi biashara za kutibu watoto alafu unawakamata tu. Unawashikilia kwa sababu ya madeni ya watoto wao. Unatakiwa utibu watoto kwa uwezo ambao unao, unawaachia. Kama kuna madeni utadili na wazazi wake. Ana haki ya kusoma.
Sawa.
Ana haki ya kulinda utu wake kama wanadamu. Kumshikilia mtoto miezi mingapi? Miezi tangu mwezi wa 8, miezi 9. Mimi sitaki niseme wewe usilipo hela zako. Kama unawadai hawa hela za hela, hawa ndio wadai hela, sio mtoto kumshikilia hapo. Sawa? Ufanyeje? Wewe mzee, kama yule anawadai hela, mumlipe hela.
Sasa
sio mtoto kabondi hapo.